Maembe, kuna watu wenye wanakula maembe kama ni mbichi na kuna wale wanakula kama imeiva. Na wengi wetu tunakula maembe, wengi wetu tunakula maembe na chumvi.
Hiyo mbichi wanaweka chumvi.
Juu ukiongoja ive hautaenda kuipata pale kwa mti. Sasa kula maembe na chumvi, na ukiongoja ive hautapata. Hautapata. Sasa wewe hata kama huyo msichana ni ngumu kumpata, ati ako na wazazi wake. Kwani wazazi wake ndio wanataka kumuoa?
Sasa
Face direct. Enda direct kwa wazazi wake.
utafanyaje?
Huyo mzazi ndiye anataka kuoa huyo msichana.
Alikwambia anataka kuoleka tayari.
Na sasa kama msichana anataka kwenda wapi?
Mimi hata nilichapa mtu kwa sister yangu mbaya sana. Rafiki yangu mwenye namjua anakuja kwetu nyumbani, anakuja kwa jikoni, nasikia nagonga dirisha tok tok tok.
Amekuja katupa jiwe.
Umejua pale nyumba yangu nasikia kuna mtu anagonga. Sasa nasikia mtu anatembea hapo nyuma, kuna mandizi mchoo nini, nasikia mtu anatembea hapo. Hata kumbe hata hakuwa anaenda, ilikuwa tu amemletea tu barua atasoma baadaye. Nilitoka na nyaunyo, nilichapa watu ria ria tena kesho yake asubuhi.
Da. Wengine
Rafiki yangu anakuja ananiambia, bwana mtu alinichapa hapo karibu na kwenyu.
kumbe ni wewe eti.
So hizo vitu inafanyika. Lakini
Kuwakatia hawa watu wote, hawa wasichana wote anataka kulala nayo wote, hadi dada yake anaweka huko ndani yote. Hiyo nimegundua, nikagundua wavulana ni fisi wote. Wote ni fisi wote. Director.
hata sisi ni fisi.
Hata sisi hapa hivyo.
Nasema sijataja jina ya mtu lakini nasema wengi wetu ni fisi.
Umesema hata wewe ni fisi bado.
Hata mimi naye ni fisi.
Inakuwa
Wengi wetu ni fisi. Wengi wetu ni fisi. Nitaona ya Baraka, nitakuwa Baraka naongea na yake, lakini nitakuwa tu na meza mate, na meza mate, na meza mate. Director pia atakuwa na yake, lakini na meza mate, na meza mate. Mimi pia nitakuwa na yangu hapa, tunapiga tu story watu watatu hivi, kila mtu na yake. Lakini kuna venye na meza mate, na meza mate. Na ya director kitoka tu kidogo hivi, nishachukua jukumu.
So, paka kitoka panya na tawala.
Paka kitoka panya na tawala sasa. Director kitoka hivi niko na ya director. Hey, ni aje we? Unajua director na kuanga hivi. Director saa zingine yeye ni mfupi na ni mwili nyembamba. Na overtake director. Na unajua huyu yangu pia niko naye.
Kama kikweli wewe unataka anasema umnunulie hata credit aone tu, yani uko na nia nzuri, mpe tu credit ya 100 tu. Kumbe mbwa kudadeki. Mbwa mwenyewe credit ni yake. Sio ni kama unapeleka dada huyo, sikize.
Sasa director nauliza kama hivyo hii. Mimi siwezi toa pesa yangu nipatie kijana aende apee msichana juu namba. Siwezi, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Nitoe pesa yangu kwa mfuko, nipatie mvulana mwenzangu aende aniombee namba huko. Yeye haiwezekani. Mimi na face msichana direct. Direct, direct. Hata siwezi tongoza msichana.
Na ikiwa
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
karibuni tena kwenye awamu ya tatu, bado niite Ahmad Khalif kijana Mashab Mashab. Unayotizama ni DURB Radio. Tunazidi kukurai iwapo unatizama hizi podcast za kufurahisha zinakutoweza mtimani aise. Zidi kutupa subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Pale kwenye Facebook pia unatufollow ili tunaongeza, yani unatupa ile motisha kuweza kufanya hii kazi ambayo tunaweza kufanya. Tunatenga muda wetu ili kuweza kupa hizi taarifa, au sio? Vile vile pale kwenye TikTok DURB, yani DURB Radio, unatufollow, unatizama zile ni zetu, pia unaweza kushare ise, ha? Ndivyo hivyo tu, maanake tunajua kila wakati DURB Radio ndio mpango mzima. Tunazidi kuendeleza mjadala wetu. Nakumbuka kwenye awamu ya pili pale Baraka alikuwa kuna jambo ambalo alikuwa anataka kuweza kulisema. So nafasi ndio yako ndugu yangu.
Nasema hivi ni vizuri sana umenikumbuza. Nilikuwa kuna kitu nilikuwa nawaza, so nimekumbuka pia nilikuwa nimewachia. Nilikuwa nataka kusema hivi. Umejua wakati watu wanatoka chini, mkiwa rafiki, hauwezi kuwa na rafiki ya Wajaluo wote, huwezi kuwa rafiki ya type moja, lugha moja. So nasema msichana akiwa Mjaluo ni nyako, ni mrembo. Ni mrembo. Kwa Kiswahili ni mrembo, ni msichana. Lakini kuna vile anaitwa kwa Kijaluo. Nyathi maber.
Adundo mamu mamu, kuna jina zile za sifa sifa.
Mhm. Mhm.
Sasa umejua ukiwa hapo ndio wale ambao wanatembea nao kuna ka group yao wametengeneza.
Mhm. Mhm.
Yeah, so nilikuwa nasema wasomi ama nini. Sasa ile group mbaya hata wazazi wakitembea nao wanasema, "Hey, ndio timu afisi ndio wameingia, mkae chonjo, waambie msichana wetu au hayuko."
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu ameshajulikana na hiyo timu yao.
Eh.
So hata vijana pia wako tu hivyo, lakini ile jambo la muhimu kabisa, wajue marafiki zako ambao unatembea nao.
Mhm. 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 Fresh kabisa. Ni vizuri hapa hivi kidogo niseme Baraka ameweza kutoa wosia, yani mawaidha. Umeweza kuwapa mawaidha watu waweze kujua ni akina nani wanaotembea nao, wanapiga mishemishe gani.
Ndio hiyo.
Maanake huwezi kuwa na rafiki wezi na hujui kwamba ni wezi. Huwezi kuwa na rafiki mafisi, huwezi jua ati kwamba ni mafisi. Ati rafiki zako ni wakudanga na huwezi na ati wewe haujui kwamba ni wadangaji. Wajua. So kama dadako anatembea na wadangaji, basi anakuwa na zile sifa za udangaji.
Ya udanganyi
Manake hata wale wasichana ambao unaona sifa zao ni mbaya, wao pia ni akina dada za watu wengine kwa familia moja, sio?
kwa familia moja. Ndio.
So usije ukaona wako ukadhania wako ndo basi amenyooka eti yuko mkamilifu. Hapana. Zile tabia labda unaweza kuwa na dada unadhania kumbe huyu malaika da huko nje. Unakumbuka juzi tukipiga story ilikuwa kwenye mjadala wa pili ama ulikuwa ni mjadala wa kwanza, ambapo watu wanasema labda mileage imefanyaje, mileage imekwenda.
Hii ilikuwa ya kwanza.
Kama ya kwake imeweza kwenda na ni msichana wa ni mtoto wa mtu ambaye naye pia na kaka zake, huyu dadako nini nafanya naye pia mileage yake isikwende, iwapo yeye pia ako katika kile kitengo cha wadangaji. Hamna tofauti, sio? So kile ambacho ningependa pia kuangazia bado narudi hapa hivi kwa sisi wavulana, sisi wanaume tunapokuwa kwenye wajua huku vitongojini ama mjini, tumeweka vikao, tunapiga mjadala fulani, lakini mara nyingi huwa ni wanawake, mara nyingi huwa ni wanawake unless imefika sehemu ambayo kuna kitu serious ya kikazi tunataka tuweze kupiga. Haya, tukiji pale kwenye mijadala, labda tunapiga stori za wanawake, labda kuna mtoto ana bonge la shepu, wengine wanaita sijui Coca-Cola ama vipi, ndio hiyo Bonge la shepu hapo kwa washikaji. Unajua unaweza kwa kuwa unapiga story kwa nia umeonyesha marafiki zako ni aje. Unajua ile kuna ile brother code. Milton kama tayari ashatangulia kupendezwa, basi mimi kama Ahmed namwachia Baraka pia anafanyaje?
Nafasi.
Anamwachia nafasi. Lakini unapata kule chini ya maji kuna mmoja kati hapa kijiweni. Sasa haendi kupeleka story, haendi kupeleka story. Kuna yule wa kupeleka story ambayo tulisema ndio mwenda wazimu katika kikundi. Hapana, yule sio mwenda wazimu. Naye pia ana tamaa tu. Sasa wewe unapambana huku hivi kuweza kumtongoza mtoto wenyewe. Mama, kumbe mwingine pia hapa kati yenu mpaka nakuja na kuuliza, bana na mmefika wapi bana? Mmefika wapi? Mpaka ndio anakuambia hapana. Wewe kile ambacho utafanya, wewe ngoja siku fulani. Kwa hivyo ukiwekwa pending, yeye tayari ashafanyaje?
Ashaenda.
Shut
Mpendwa, unajua kulingana director venye anaongea hivyo, jibu ni hii. Wale maboys wote wenye wanafanya tabia kama hizo, wote ni fisi. Hata dada yake analala nayo direct. Mbona anasema hivi? Wako kwa kikundi wanatengeneza nia za kupatikana na hao wasichana, lakini mmoja wao utaona kama ako 50-50, kumaanisha anataka hata kuwakatia hawa watu wote, hao wasichana wote anataka kulala nayo wote, hadi dada yake anaweka huko ndani yote. Hiyo nimegundua, nikagundua wavulana ni fisi wote, wote ni fisi wote. Director,
Hata sisi ni fisi.
Hata sisi hapa hivyo.
nasema sijataja jina ya mtu, lakini nasema wengi wetu ni fisi.
Umesema hata wewe ni
Hata mimi naye ni fisi.
Inakuwa
Wengi wetu ni fisi, wengi wetu ni fisi. Nitaona ya Baraka, nitakuwa Baraka naongea na yake, lakini nitakuwa tu na meza mate na meza mate na meza mate. Director pia atakuwa na yake, lakini na meza mate na meza mate. Mimi pia nitakuwa na Yangu hapa tunapiga tu story watu watatu hivi, kila mtu na yake. Lakini kuna venye na meza mate na meza mate na ya director kitoka tu kidogo hivi, nishachukua jukumu.
So, paka kitoka panya anatawala.
Paka kitoka panya anatawala sasa. Director kitoka hivi niko na ya director. Hey, ni aje we. Unajua director nakuanga hivi. Director saa zingine yeye ni mfupi na ni mwili nyembamba. Na overtake director na unajua huyu yangu pia niko naye. Saa zingine hata sasa naongea na huyu kwa signs. Sasa naacha yangu kwa signs ajui. Signs ya namba. Huyu ajui.
Hiyo hatari.
Mkue rada na Hatari sana.
Hiyo hatari sana.
Wavulana wanakuanga hatari sana.
Baraka na jambo.
Ndio manake nasema hiyo katika hiyo hali ukifika hapo tunarudi mpaka kuchungulia roho ya mtu vile alizaliwa. Kuna ule mtu haongei akiwa katikati ya watu, lakini silence killer.
Useme ni risasi ya kuotea mbali.
Haongei, hautasikia sauti yake mpaka na huyu rafiki yako haongei, yeye anakuanga hivyo, ukimuuliza kitu ndiye anakujibu.
Mtulivu. Una mpaka mrembo unakuja nakwambia rafiki yako mpole.
Sasa ndio unaona hizi maroho ziko tofauti.
Nzuri.
Tena huyo mwenye haongei, yeye ndiye ana insight watu. Anasukuma mtu. Ulionaje hapo? Unaona? Mtu mbaya. Sasa roho iko tofauti, kuna chafu, kuna ile mzuri, kuna ile safi kabisa.
Alafu unajua kuna watu wa kupangiana ratiba. Sasa kuna hii mbaya zaidi. Wacha hii ambayo unaenda kuomba dada yako namba ya washikaji wake. Wacha hiyo. Kuna hii ambayo unatuma, kuna mtu ambaye unadhania labda ni wa karibu sana, labda ni jirani wa yule msichana ambaye unamtamani. Unaelewa kaka? Labda ni jirani ya yule msichana. So wewe unashika urafiki na huyu mvulana. Kisa na maana akupe siri za yule msichana.
ya kule Msichana ama akuwe kama
Anatoka saa ngapi? Anarudi saa ngapi? Ina maana unataka kujua free time ya yule mdada. Naweza nikamtembelea saa ngapi wakati wazazi wake hawapo?
Ama kuwe kama mtumaji wako, unaweza kamtuma.
Naweza nikamtuma.
Nenda ukamwambie nataka hivi, nataka hivi.
Nataka hivi. Unaelewa?
Kumbe kuna vile.
Sasa Ndio hiyo. Sasa huyu anakuja na kuambia yule mrembo amesema kama kikweli unataka, anasema umnunulie hata credit aone tu, yani uko na nia nzuri, mpe tu credit ya 100 tu. Kumbe mbwa kudadeki. Mbwa mwenyewe credit ni yake. Sio ni kama unapeleka mdada huyo, sikize. Wewe unatoa shilingi 100 unampa. Sawa, mwambie ni Medi amefanyaje? Kampa. Fresh bana, mimi nitahakikisha nimekuunganisha bro.
Hiyo ishafanyika mahali.
Mimi nitahakikisha mpaka na jumla
Ishafanyika.
Nahakikisha.
Fisi mwenyewe.
Kumbe bro,
Pesa
ukija gundua kumechelewa bana.
Hela yako.
Hela yako ndio inatumia kwenda kumtongoza yule mdada eti.
Tena roho safi. Sasa hii anakuharibia jina, anasema ule mkaka mwachane naye ule. Msenzi sana, tabia zake mbovu mbovu, kumbe yeye anajitengenezea.
Mwenyewe maskini hana hata hela.
Alafu na wewe umemtuma na pesa.
Sasa director anauliza kama hivyo hii. Mimi siwezi toa pesa yangu nipatie kijana aende apee msichana juu namba. Siwezi, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Nitoe pesa yangu kwa mfuko, nipatie mvulana mwenzangu aende aniombee namba huko. Yeye haiwezekani. Mimi na face msichana direct. Direct, direct. Hata siwezi tongoza msichana pesa.
Na ikiwa labda tufanye hivi. Ikiwa labda huyu mdada kumuona inakuwa nadra, lakini yule mtu ambaye ana ticket ya kumuona, maanake ni majirani, yeye hata akienda kwa hakuna yani wazazi hata hawezi akadoubt anything.
Wakati wote.
Huyo ni majirani.
Ama pengine ni mfanyakazi wa boma.
Ona. Kuna kitu ambacho kinafanyika tu hivi kwamba ni mdada unamuona mara moja moja, lakini pindi unapomuona ana wazazi, pindi unapomuona ana jomba, pindi unapomuona yani unamuona kumtamani, lakini njia ya kumfikia ndo uombe hata hiyo namba, jamani, ngumu.
Ako busy.
Ina maana kuna yule mfanyikazi labda, kwa mfano ulivyoleta yule mfanyikazi wa pale kwa boma lao, yule anatembea peke yake muda mwingi, so ina maana unaweza ukamuona ukamwambia, bro, vipi bana, kuna yule mdada pale unapofanya kazi bana, mimi ninachotaka tu namba tu. Wajua wafanye hili lote, sio kwamba ati aende akakutongozea yule mdada, hapana. Kikubwa unachotaka ni nini? Namba ya simu. Ndio maana unatumia hizi hela ili ufanyeje?
Director, samahani kidogo. Mlima na mabonde ndio huwa hazipatani.
Lakini binadamu siku nyingine watapatikana hata kama ni wapo imewekewa electric wire kwa hiyo fence yao. Siku ingine utapatikana na huyo msichana.
Nafasi itapatikana.
Nafasi itapatikana. Kwangu ningependa usitumane ati akuletee namba tena unamhoji na pesa. Kwangu nimekataa kitu kama hiyo kabisa. Sipendi na sipendi hata kidogo. Mlima na mabonde ndio huwa haipatikani. Lakini binadamu siku moja watapatikana hata kwa miaka ngapi?
Lakini unajua anasema pia ngoja ngoja umiza nini?
Matumbo.
Sasa utangoja mpaka lini?
Mpaka lini?
Utangoja mpaka lini?
Unajua Milton ananifurahisha sana. Ananifurahisha sana. Anaongea ndani ya ndani ya ndani, lakini ikifika mahali nafaa aseme anakoma hapo. Sababu nataka kusema hivi, amesema siku itafika mtakutana. Sasa mtakutana na wewe pia ukiwa na mtu. Huwezi kasema hii hayo maneno. Pengine mmekutana kwenye kanisa, huwezi mwambia yeye nakupenda nini nini nini. Maneno itakuwa itakukosa. So ina depend. Ina depend. Amesema kweli, unaweza kutumia mali yako upate tu namba. Lakini kitambo umejua namba haikuwa.
Haikuwa.
Tukirudi tu kusema tu kweli vile watu walianza hapo nyuma yetu. Sisi wale vijana tumetoka sasa hapo nyuma. Hakukuwa namba ya simu.
Hakukuwa na namba.
Ilikuwa unaenda wewe na wewe kwa nyumba yao unamwambia nikifika, ukifika, ukisikia tu unalala wapi kwa jikoni? Utasikia alama ya mawe kwa juu ya mabati. Na unajua saa zingine madogi pia ziko hapo. Sasa ilikuwa kibarua. Ilikuwa kibarua.
Hebu tupe story. Story na hebu tupe.
Ilikuwa kibarua. Inafika wakati mpaka ndugu yake mwenyewe ule rafiki yako. Mimi hata nilichapa mtu kwa sister yangu. Mbaya sana. Rafiki yangu mwenye namjua anakuja kwetu nyumbani, anakuja kwa jikoni, nasikia anagonga dirisha tok tok tok.
Amekuja katupa jiwe.
Umejua pale nyumba yangu nasikia kuna mtu anagonga.
Wengine nasikia alikuwa anafunga kamba mguuni.
Dogi nimeweka dogi, kuna masaa ilikuwa inafunguliwa, kuna masaa bado haijafunguliwa hiyo mausiku. Sasa wakati unafungua hiyo madogi, si mimi ndo naenda kuzifungulia. Sasa nasikia mtu anatembea hapo nyuma, kuna mandizi mchoo nini. Nasikia mtu anatembea hapo. Hata kumbe hata hakuwa anaenda, ilikuwa tu amemletea tu barua atasoma baadaye. Nilitoka na nyaunyo, nilichapa watu ria ria tena kesho yake asubuhi.
Da. Wengine
Rafiki yangu anakuja ananiambia, bwana mtu alinichapa hapo karibu na kwenyu.
kumbe ni wewe eti.
So hizo vitu inafanyika. Lakini sasa saa hii simu imeharibu. Simu imeharibu. Unaweza pewa hata simu ya mama ama ya baba.
Sasa tukirudi kwenye mada bro. Kwa wakati wa sasa ni sawa, tuna namba. Unajua. Lakini mbinu, okay, unajua watu wana ujuzi tofauti tofauti. Unajua mtu kama mimi nikitaka kupata let's say namba ya mtu ambaye mnaishi naye kwa nyumba, kwangu itakuwa kwa rahisi. Si lazima nimuombe. Kwa mfano hata sasa hivi niseme nataka kupata namba ya mke wa Baraka. Sio lazima nikuwe na namba ya mke wa Baraka. Nakuwa tuna namba ya Baraka. Nikishakuwa na namba ya Baraka, kuna vile naweza nikaingia pale mtandaoni. Najua Baraka yuko kwenye mfano kwenye social media. Ina maana bibi yake naye pia lazima afanye. Sasa kuna search ambayo ni tarani. Italeta mutual friends. Sasa pale kwa mutual friends tena naanza kama nipo serious ninataka na mimi niko na mbinu za ku lakini sasa sio kila mtu ambaye ana, lakini nitumie time yangu yote hiyo kwa ajili ya kutafuta namba. Sasa tuseme kwa mtu wa kawaida tu, mtu ambaye hana ujuzi. Sawa, tuko katika hii enzi. Na mtu tu ambaye anaweza aka fast track wewe kuweza kupata nambari ya yule mpendwa wako. Labda upo serious au labda wewe sio fisi, umependezwa kweli. Unataka, unajua uwezi ukaenda hata kama una heshima namna gani ama doesn't matter how genuine you are. Hauwezi ukaenda kwa wazazi wa mtu eti mimi nimeona msichana. Hauwezi. Lazima kwanza ukutane na huyo mdada kwanza, au sio? Lazima uweze kukutana na huyo mdada, mmezungumza, mmeelewana. Sasa hii njia ya kufika kwake, na wewe usikie unapokawia, unapozuba, ulivyosema kitu kizuri kinapigwa na wengi. Kumbuka, so wewe tu unamuona ndugu yangu, so yeye tu anamuona, ni wengi. Ulivyomwona mzuri hivyo, so wewe tu.
Kumaanisha wengine pia wanatia juhudi. So wewe usipotumia ile mbinu ya kumuona yule mtu ambaye yuko karibu naye, sasa inataka tu labda uwe na hekima ya kuweza kujua labda unayemtuma naye pia labda ako interested mle ndani.
Kulingana na director venye tumekaa hivi, macho yenye umetiba ndio inakuroga. Macho yenye umetiba ndio inakuroga. Venye tumekaa hivi na kuroga na we ujui. Sasa nilikuwa nataka kuleta kwa njia ya ufupi hivi. Maembe, kuna watu wenye wanakula maembe kama ni mbichi na kuna wale wanakula kama imeiva. Na wengi wetu tunakula maembe, wengi wetu tunakula maembe na chumvi.
Hiyo mbichi wanaweka chumvi.
Juu ukiongoja ive hautaenda kuipata pale kwa mti. Sasa kula maembe na chumvi, na ukiongoja ive hautapata. Hautapata. Sasa wewe hata kama huyo msichana ni ngumu kumpata, ati ako na wazazi wake. Kwani wazazi wake ndio wanataka kumuoa?
Sasa
Face direct. Enda direct kwa wazazi wake.
utafanyaje?
Huyo mzazi ndiye anataka kuoa huyo msichana.
Alikuambia anataka kuoleka tayari.
Na sasa kama msichana anataka kwenda wapi? Anataka kwenda wapi? Na saa inayoma yoma.
Si pengine anasoma bado.
Na anasoma sasa hii wasichana wa siku hizi wanasoma akishafika class 8 form 1 ashajua zote. Ama anajua zote, hakuna penye ajui.
Tulisema kwenye kipindi kilichopita amekuwa fundi.
Ndio hizi sasa. Ndio hizo sasa. Na kwa ukweli mtazamaji wangu, compare na wale wenye wako ushago, wako aje?
Tumesalia dakika moja bwana, hebu tukamilishe mbio mbio. Mpe Baraka sema neno la mwisho tukamilishe.
Ni mzito na inachoma. Inachoma sana. Sina mengi la kusema, na kwamba nasema tu tujihadhari na tuepuke na mambo ya uongo na kudanganywa. Tukue serious na ile mambo tunafanya na tutakuwa watu wazuri.
Bana, Kaka Baraka ashasema kila kitu. Mimi sina la ziada la kuweza kuongeza. Mimi cha msingi zidi kimbia pale kwenye YouTube, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili mdoke tuweka taarifa zetu unakuwa kuweza kuzipokea. Kisha pale kwenye Facebook weza kutufollow, kwenye TikTok weza kutufollow, share content ya kwetu. Aise, niite Akbar Khalif, kijana mashamba shamba, unachopenda ni tabasamu, nisichokipenda ni usha mbwega. Hadithi zetu kizipenda ziite heka heka za Khalif. Unscripted Talk hapa kwenye DURB Radio ndio mpango mzima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Peace out.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.